Sister Irene anasema wakati anakuja, siku anayokuja huku Tanzania, asubuhi yake alianguka na akashindwa kutembea kabisa, na baada ya hapo alisafiri hivyo hivyo, lakini kwa kutumia wheelchair.
Ah. Ndio. Aha.
Amekuja Tanzania, amefika hapa akaanza kutumia mafuta ya upako.
Alikuwa anachechemea.
Alikuwa anachechemea.
Hata jana alipita hapa akichechemea.
Yes. Lakini leo anasema mara baada ya maombi alikuja ukamwombea, na leo baada ya maombi sasa hivi anasema hasikii kabisa kitu chochote, maumivu yameisha kabisa.
Fanya. Hallelujah. Hallelujah. Una furaha
Sana, namshukuru Mungu.
Amen.
Ni ushuhuda na ushuhuda mwingine nitafanya siku nyingine.
Ndio, tuambie.
Kabla ya hii nilikuwa niko tu nyumbani on Friday, GP akanipigia simu akanambia uko unafanya nini? Nikamwambia nimekaa. Akanambia sasa hivi nenda accident and emergency kwa sababu figo zako hazifanyi kazi, zime shut down. Kwa hiyo uende, ukifika wakuwekee something kusafisha. Mimi nikasema nitakuja jioni, akasema hapana, nenda sasa hivi. Basi
Ukiwa Uingereza.
sasa rafiki yangu jirani yangu akasema twende nikupeleke. Nikasema siwezi. Dokta akasema sasa hivi. Nikasema ngoja ninywe maji na mafuta ya upako.
Maji ya upako.
Nikachukua chupa nzima ya mafuta nikanywa, nikasema kama wanaenda kunisafisha basi Mungu nisafishe kwa hii. Basi nikaondoka. Nilivyofika nikawaonyesha, wakanipa ile red kama emergency Ehe, wakaniambia waniwekee cannula ili waweke ile ya kusafisha, lakini kabla hawajachomeka nikaitwa kwenda kupima damu.
Kwenda kuchekiwa.
Nilivyoenda kupimwa damu wakanambia mbona hujawekewa ile? Nikasema sijui. Basi wakanambia subiri. Nilipomaliza nikatoka nikakaa, wakasema subiri wakuwekee cannula na ile nani anze kukusafisha. Kabla yule mtu hajakuja wakaniambia dokta anakuita. Wakaniambia hii situation yako we huwezi kutoka hapa mpaka tu iwe reversed, kwa sababu zaidi ya hapo kila kitu kita shut down. Tusubiri tu majibu. Nikasema haya. Wakati nasubiri majibu wakanambia nenda kakae pale wakuwekee ile nani cannula na nini. Sasa nikamkuta mzee mmoja ana cerebral palsy, akakataa, akasema mimi sitaki mniwekee hapa, akawa na hapa fujo. Sasa alipokuwa na hapa fujo, kwa hiyo hawakuweza kuniwekea mimi. Wakaondoka na yule mtu, wakakaa kwa muda. Baadaye daktari akaniita akanambia kila kitu kiko sawa, kwa hiyo sikuwekewa.